Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Yes, Simba Sports Club hatimaye imeweza kudhihirisha ni miongoni mwa vilabu bora kwa sasa barani Afrika. Ifahamike siku ya leo tumeweza kushuhudia shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF limeweza kutoa timu 30 bora ambazo zinafanya vizuri katika ligi ya mabingwa barani Afrika, vile vile katika nchi za Afrika, bila kusahau katika kombe la shirikisho barani Afrika. Na listi hii imeweza kutolewa kwa kuangalia timu ambazo zimefanya vizuri katika Champions League, tukiongelea ligi ya mabingwa barani Afrika, bila kusahau wameweza kuangalia lile kombe la shirikisho ambalo kwa upande wa Tanzania tulikuwa tukiwakilishwa na Namungo, lakini kwa upande mwingine viwango hivi vimeweza kuangalia rekodi za nyuma za timu katika ligi zao wanafanya vipi. Lakini fahamu, turudi katika upande wa Tanzania. Tanzania tunawakilishwa na Simba Sports Club, ndiyo peke yao waliweza kuingia katika vilabu 30 bora barani Afrika. Fahamu nafasi ya kwanza inakamatwa na Al Ahly kutokea nchini Misri, na wao wamebakia katika nafasi yao ya kwanza wakiwa wana pointi 935. Ni miongoni mwa timu ambayo imeweza kufuzu hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Fahamu nafasi ya pili inakwenda kwa Esperance de Tunisia wa Tunisia wakiwa na pointi 765. Kwa upande wao wameweza kufuzu hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini nafasi ya tatu inakwenda kwa Wydad Athletic ama Wydad Casablanca ya nchini Morocco. Wao wameweza kufuzu hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika na wana pointi 718 zinawafanya kukamata nafasi ya tatu, huku nafasi ya nne inakwenda kwa Mamelodi Sundowns ya South Africa, na wao pia ni miongoni mwa vilabu nane ambavyo vimeweza kufuzu hatua ya robo fainali. Wao wana pointi 645 na zinawafanya kukamata nafasi ya nne. Nafasi ya tano inakwenda kwa El Zamalek ya nchini Misri, na ifahamike hao wana pointi 645, lakini kwa upande mwingine wao hawajaweza kufuzu hatua yoyote ile ya robo fainali wala nini, lakini wapo nafasi ya tano. Nafasi ya sita inakwenda kwa TP Mazembe ya nchini Kongo, wao wana pointi 612, lakini wao ni miongoni mwa timu ambazo hazikuweza kufanikiwa kufuzu hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini walikuwa katika hatua ya makundi. Lakini nafasi ya saba inakwenda kwa Raja Athletic ama Raja Casablanca ya nchini Morocco. Wao wameweza kufuzu robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Tunaiona timu hii ni miongoni mwa timu ambayo iliweza kucheza na Namungo. Wao wana pointi 579 zinawafanya kukamata nafasi ya saba, huku nafasi ya nane inakwenda kwa Etoile Sport du Sahel ya nchini Tunisia, wao wana pointi 541. Nafasi ya tisa inakwenda kwa Horoya ya Guinea, wao wana pointi 470, huku nafasi ya 10 inakwenda kwa Al Hilal Omdurman ya nchini Sudani, wao wana pointi 443, na nafasi ya 11 inakwenda kwa RS Berkane ya nchini Morocco, lakini kwa upande mwingine wao wana pointi 438, huku Enyimba ya nchini Nigeria wao wana pointi 408 na wao wameweza kufuzu hatua ya robo fainali ya kombe lile la shirikisho barani Afrika, wao wanakamata nafasi ya 12. Turudi nafasi ya 13 ambayo ndiyo Simba Sports Club inakamata kwa sasa. Ifahamike Simba ni miongoni mwa vilabu 8 ambavyo vimeweza kufuzu hatua ya robo fainali na wao wana pointi 399 zinawafanya Watanzania kukamata nafasi ya 13 katika vilabu bora barani Afrika. Fahamu Simba Sports Club wameweza kuzitoka vilabu 15 kwa sababu mara ya mwisho takwimu hizi kutolewa Simba walikuwa nafasi ya 28. Sasa wameweza kuzivuka hatua 15 ama nafasi 15 na sasa wapo nafasi ya 13. Na kwa upande mwingine tunaona safari yao bado ni ndefu, huenda wakaingia mpaka kwenye top 10. Lakini fahamu nafasi ya 14 inakwenda kwa Pyramids ya nchini Misri, wana pointi 394. Lakini tunaona ni moja ya hatua kubwa ambayo Simba Sports Club wameweza kufikia mpaka timu 30 bora ambazo zinafanya vizuri Afrika, basi Simba wao wanakamata nafasi ya 13. Vile vile tunakukumbusha tu siku ya leo, fahamu Tanzania ni miongoni mwa nchi 16 ambazo zitatoa wawakilishi katika kombe lile la ligi ya mabingwa barani Afrika na kombe la shirikisho barani Afrika. Fahamu Tanzania imeweza kupanda nafasi moja, yani wametoka nafasi ya 13 na sasa wako nafasi ya 12. Kwa hiyo Katika msimu ujao wa ligi ya mabingwa barani Afrika na kombe la shirikisho, yani msimu wa mwaka 2021 2022, Tanzania itapeleka wawakilishi wawili katika kombe la shirikisho na wawakilishi wawili katika kombe la mabingwa barani Afrika. Lakini fahamu nafasi ya kwanza inakwenda kwa Morocco, ya pili ni Egypt Misri, ya tatu ni Tunisia, nne ni Algeria, tano ni South Africa, sita ni DRC Congo, saba ni Guinea, nane Nigeria, tisa Zambia, 10 Angola, 11 ni Sudani na 12 ni Tanzania, 13 ni Senegal, 14 ni Libya, 15 ni Kameruni, 16 ni Ivory Coast. Juhudi zote hizi zimefanywa na Simba Sports Club ambao kwa sasa ni moja ya vilabu bora barani Afrika katika vilabu 30, japokuwa vilabu vipo vingi zaidi ya vilabu 1000, lakini Simba wao wapo nafasi ya 13 kwa ubora barani Afrika. Dondosha maoni yako kwa upande wako, unaikubali Simba kwa asilimia ngapi? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.